Hey, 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 hey. Okay, this is very serious, and this is the reality from me. And I can even carry the Bible. Even carry the Bible, the Bible. Huh? I carry the Bible. I can be a real that why do you people think? Why do you people think president is very easy to reach at you, hata kama hakujui, hata kama ukuwe wapi, is very easy to, inakuanga rahisi, yani tuseme wale wanafanya kwa government, most of them is very easy to reach you out, hata kama hautamuona, lakini is very easy to reach you out, hadi unaswe, hadi upanishiwe, hadi ujifundishe lesson kwa watu wote. People have freedom of speech which Raila Amolo Odinga alileta. Then there's freedom of speech. It doesn't mean utusi mtu, doesn't mean utusi mtu maneno kwa message. Eh? So mimi, I myself Simeon, unaweza sema, ah, mimi niko mbali, ah, Simeon anaweza, huyu hawezi nifikia hata nikimwongeleza vibaya, hata nikimtusi kwa comment. No, no, no. Reaching you is the best way for me. Hata kama utaniona, utapata tu umenaswa ama upigwa bunduki pap, potee kwa sababu ya kitu kidogo sana. Why am I saying this? Unajua wengine, some of my fans here, people, sisema mtu ni mbaya, ni wazuri sana, tena wako na roho nzuri sana. Na vile vile nilisema kila mtu ako na different opinion, ako na different heart. Kuna wengine wamejaa na roho ya shetani. So mtu anaweza nitusi kwa message, hivyo aseme maneno ya kishenzi akidhani this guy is very far, ako Garissa. My friend, my friend, Garissa mpaka mahali huko just a quarter or a quarter an hour. And si lazima mimi nikukujie. Na this one I'm not saying to threaten anyone, but nasema ile kitu ya ukweli ile inatoka kwa roho yangu. Tulikula kiapo to take care of Kenyans and to take care of anyone, all citizens in according how they should be treated. But hii inasema kulingana na wale wanaongea maupuzi, sijui wanasema nini, sijui nini, afisi nasema vitu unajua, nasema hii kitu nasema cannot not do anyone, cannot annoy anyone. But let me promise you, reaching you is just a second. Ukiwe Saudi Arabia, ukuwe America, ukuwe Qatar, ukuwe wapi. Omera bwana, serikali iko na mkono mrefu. Now let me tell you the reality. Serikali iko na mkono mrefu. Na usidhani ya huyu jamaa ananiona tu kwa comment ajui mimi ni nani. My friend, getting you is just like ni easy kama kupiga mwanamke. Ni very easy kama kupiga mtu na bunduki, very easy. Unapiga ameisha. What's the next move? So uliona yule judge alikuwa anajifanya yeye amejua sana, anashika mkubwa wa polisi. Sasa ako wapi? Ako wapi? Alafu anasema anashika mkubwa wa polisi, anamfungia mfungo wa miezi 6. Alafu anasema yeye anataka kujionyesha yeye amesoma sana, amesoma law.
My friend, people doesn't work like that. People doesn't work like that. You know, before utusi mtu ama ongelelea mtu vibaya, ujue yeye ni type gani. Is it just like an ordinary person? Alafu kuna tofauti ya DCI na mwenye anafanya kwa government. It's a big difference. And hujui kwa nini nilisomea hiyo kazi. Hii nasema without no contradiction. You don't know the reason why nilisomea hiyo kazi. So your tactics haizi nishinda. Hata utusi ukiwa underground nitakupata. Hata Osama bin Laden alipatwa na alikuwa anaishi underground. Who are you? Just a ordinary civilian. Just an ordinary civilian. Getting is just like getting is very easy. Ni easy kama kutongoza mwanamke. Very easy. Very easy. Very easy, my friend. Getting out to reach you is very easy. Ukue kabila gani? It's very very easy. Hata ukue police. Hakuna siku utashindana na mwenye amekushinda na akili. Getting is just very easy as such. Unaweza kuwa hata huko maybe unaweza dhani unatusi na sijui uko Saudia, sijui uko Tanzania, sijui uko Uganda, sasa mtu anaweza kufikia. Utapata tu pap umepiga bunduki mahali huko. Ukadhani umepiga na watu wengine, kumbe mimi ndio nimekupiga. So be very careful and watch what you are writing online hapa. Hii tumeshashika watu wengi bana. Wewe hautakuwa wa kwanza. You will not be the first person. Hiyo nimebeba Biblia. I'm not Dave. I'm not Dave, my friend. I'm not just serikali. Shit, my friend. Alafu ya pili, mimi YouTube is not, I don't depend on YouTube. Si nikipata subscribers mengi nipate pesa. Hii nilifungua YouTube. Hata nikwambie kwa nini nilifungua YouTube. Mimi kwanza ma musician. That's why nilifungua YouTube. Nataka kujua hivyo. Ya pili, YouTube ya pili nilifungua kwa sababu niliona venye Dave ni mtu ambayo reaching him is very difficult, but sasa niliona anaweza niona online nikimuadvise. YouTube ya tatu ambayo nilikwambia niko na 10,000 subscribers, Bello Movies. Bello Movies. Bello Movies. Bello Movies. Hiyo nilifungua tu kwa sababu I'm a fan, I like movies. It's not that sasa I depend on YouTube, sijui sipoongea hapa sijui mtu amenisema na subscribe. That doesn't matter. But I'm sure you today tarehe 17 I will reach you out. I will reach you out and I know all of you. Nimejua wale watu wabaya, nimejua wale watu wazuri, nimewajua. Sasa kama mtu anakudanganya you are abusing the ordinary person, then Mungu akuonekanie. You are not abusing the ordinary person. I'm someone, let me just, I'm telling you the reality bwana. I'm not an ordinary person. Yeah. So I will just reach you. Hiyo nimekuwa sure leo tarehe 17 mwezi wa 9 2024. I will reach you. I will reach you out. Ndio utajua kwa nini president anaweza kufikia bila kumuona. Police anaweza kufikia bila kumuona. Watch your talk. I'm not an ordinary person.
I'm not Senior Dave, wala I'm not Director J. I'm not doing loyalty test. I'm not an ordinary person.